Time nyingine tena tunakutana kupitia Global TV Online exclusive interview kutoka katika Global TV Online. Mimi naitwa Junior Msongo na hizi hapa ni moja kati up to date au exclusive interview ambayo nakuletea. Sasa tulishapiga story na Dudu Baya, akayazungumza yake, akayamwaga ya moyoni yale yote ambayo alikuwa anataka kuyasema kwa ajili ya mtoto wake Wille. Mimi nikaona sio poa kutoka katika mikono salama nipite hivi hivi huku na huku mitaani, kipande cha hapa na pale, nikatokea Coco Beach. Mara hii huyu hapa Wille, nikaamua kupiga naye story. Wille huyu hapa. Leo nitapiga naye story na atayazungumza yale yote ambayo wewe ulikuwa huyajui. Wille, inakuwaje?
Poa poa.
Freshi?
Fresh.
Uko poa?
Nipo poa.
Mbona kinyonge mzee baba?
Ah, sio kinyonge, mawazo tu. Ndio.
Ili chama lako naona jezi ya Chelsea hapo.
Ah, hii nguo tu, lakini jezi yangu Arsenal.
Hivi Chelsea inacheza kombe la dunia sasa hivi eh?
Hapana, haichezi.
Sasa washikaji wanataka kujua masuala yako ya mziki, maisha yako kiujumla. Tuanze katika kidogo hapa maisha yako ya kawaida, tuweke mziki pembeni. Ikoje hapa? We na Fadhili kuna nini?
Mimi na Fadhili yani kuna vitu tu vimeingiliana, kuna ibilisi kapita, ndio maana mambo yako vizuri. Lakini mimi nahisi yani kwamba Faza anavyofikiria na mimi nafikiria tofauti. Kwa hiyo yani mambo tu yanachanganyana, kuna vitu vimechanganya, kwa hiyo ndio maana tupo tofauti. Kuna mambo yameingiliana mabaya, kwa ndio maana tuko tofauti kabisa, hata mawasiliano hatuna.
Mambo gani yani, mambo gani? Mimi nataka utuweke wazi. Mambo gani yameingiliana kati ya wewe na Fadhili? Maanake ibilisi si tunasemaga tu ibilisi yupo. Ushawahi kumuona ibilisi wewe?
Sijawahi kumuona.
Sasa mambo gani yaeke wazi hapa?
Mambo yenyewe ni kwamba kuhusu shule. Cha kwanza Faza alikuwa ananisisitiza nisome shule, au sio? Lakini kuna tabia fulani ambayo mama alikuwa anamleta Faza ile kumwambia mimi na shida ya kitu fulani, kitu fulani, lakini hela alikuwa anaitumia yeye. Kwa ile Faza yeye alikalili kwamba ni mimi ambaye namdanganya yeye kwamba baba mimi na shida ya hela fulani. Kwa hiyo kumbe mimi mwenyewe nilikuwa nashushia tu na mama kipindi mdogo. Kwa hiyo kubwa mimi nilipata matatizo nikamwambia baba, lakini baba akashindwa kuniamini, alinitumia hela mara kadhaa tu, akaacha kunitumia hela, ndio nami nikaamua kuacha shule. Lakini huo ndio ugomvi mkubwa hasa, kwa sababu kama alishindwa kunisaidia shule, nikamfuata kimziki, akaniambia mziki hauna hela, usifanye mziki, ananiwekea mambo mengi mengi. Ndio maana nimeamua kufanya life yangu.
Katika makuzi yako, wewe ulianza kuishi kwa Faza au kwa Maza?
Nimeanza kukaa kwa baba miaka 13.
Na Faza ndo alikuwa anakusimamia mchongo mzima wa skuli.
Kila kitu.
Na mara ya mwisho anakulipia ada ilikuwa ni form ngapi?
Mara mwisho kunilipia ada sekondari hajanilipia ada. Mara mwisho kunilipia ada nahisi kwa la 4, kwa sababu la 5 nimeenda kukaa kwa bibi mzaa mama. La 5, la 6, la 7 nikaenda kwa bibi mzaa mama. Nimeingia form 1 ndo nimekaa kwa mama, mikononi mwa mama, kwake mama ndani ya miezi 6. Miezi 6 hiyo ndo hapo sasa mambo ndo akaanza kuingiliana. Sasa ndo maana mwanzo kukaa peke yangu, nikasoma mpaka form 2 miezi 3 ndo nikaamua kuacha shule.
Kwa kumbukumbu zako, kitu gani kilitokea mpaka wewe ukaamua kwenda kuishi kwa mama na ukaamua kutoka pale kwa baba? Kitu gani hapa kilitokea katikati ya Faza na Maza?
Sababu ya kutoka mimi kwa baba kuja kwa mama, kwanza haikuwa baba hakuniambia mimi niende kwa mama. Lengo lake mimi niende kwa bibi mzaa mama. Yaani hilo ndio lilikuwa jambo kubwa, kwa sababu alikuwa hataki mimi nikae kwenye mikono ya mama kwa sababu ya malezi yake anajua. Kwa hiyo mimi nilivyotoka kwa baba nikaenda kwa bibi mzaa mama, nikawa nakaa pale la 5, la 6 mpaka la 7, lakini si unajua wale ni mtu unamuonaye, kwa hiyo huwezi mama akimwambia kwamba bibi na niende kwa kwake hawezi kuzuia kwa sababu yeye ni mtoto wake. Kwa hiyo yani sababu ya kwenda kwa mimi kwa mama nakumbuka ilikuwa kwa sababu ya sekondari, bibi alihama pale Bunju. Alivyohama Bunju akaenda kwa Mkuranga Kimanzichana. Kule ilikuwa mbali na shule. Yaani safari yenyewe ni ya siku nzima. Kwa hiyo ni sehemu sahihi ya kwenda kukaa ilikuwa karibu jirani ni Mwananyamala.
Maisha wakati unaishi na mama yalikuwaje?
Maisha niliyokuwa naishi alikuwa analea kama mwanae ndio vizuri, lakini unajua katika maisha ni tofauti. Mtoto ambaye anaishi mazingira ya geti kali, maisha ya kishua ni tofauti na yule ambaye anaishi tu mtaani. Kuna vitu vingi unakutana navyo ambavyo vinamharibu mtoto yani kiakili, yani ya maisha yapo nimeyaona.
Kwa mara kwanza ulikuwa unaishi maisha ya geti kali,
Yani nimekaa na baba maisha mazuri sana, kwa sababu mimi kwa sikio kwamba nakaa baba miaka 13 nilikuwa nakaa naye hivi. Alikuwa ananilipia naenda kusoma boarding, nikirudi nafikia kwake narudi boarding, yani ndio ilikuwa hivyo.
maisha freshi,
Maisha fresh, yani hamna, nilikuwa sina shida aina yoyote.
na ulivyorudi kwa bi mkubwa.
Kwa bi mkubwa, kwa sababu nimeenda na miaka, yani mimi kukaa kwa bi mkubwa mikononi kwa bi mkubwa kwa muda mrefu miezi kama 6 au 8. Yani hiyo ndo nimekaa kwa bibi, kwa mama huyo ndo bi mkubwa yani, lakini mazingira ni tofauti na kwa baba.
Sasa mimi nataka kujua Washikaji wanataka kujua maisha ya kuishi na bi mkubwa na maisha ya kuishi na Fadhili kuna tofauti gani hapa?
Tofauti ni kubwa sana, yani ni kubwa.
Itaje hiyo tofauti.
Kumbe yani tofauti ya bi mkubwa na mama, yani mama na baba. Faza ni mtu ambaye anamfuatilia sana mtoto. Jambo la kwanza.
Dudu Baya, Mamba.
Yani ni mtu ambaye anamfuatilia sana mtoto, ni kwamba shule aende hivi, akue hivi, afanye. Yani nilikuwa na ratiba muhimu kabisa, nikiamka nafua nguo naenda shule hivi hivi. Yani maisha ndo kwa baba niliyapata. Yani ni mtu ambaye alikuwa yani ananipa ninachotaka, kama mpira, vitu vya mpira, vifaa vyote ananinunulia. Nikitoka shule bwana nafua, jisomea, na hakikisha ninajisomea pale, muda wangu wa kulala saa 3, ukifika saa 3 ndani. Yani ndio maisha yalikuwa hivyo mazuri tu kabisa.
Sasa tumekuwa na tabia ya kuulizia historia ya maisha yetu ambayo tulikuwa tunaishi tukiwa kama watoto na nini. Ushawahi kusikia kwamba au baba alishawahi kukuambia kwamba mama yako alikutelekeza ukiwa mdogo?
Alishawahi kuniambia na yeye mama alishawahi kuniambia
Maza naye alikwambia kabisa, mimi nilikutelekeza kwa mdomo wake.
kwa mdomo wake kabisa. Aliniambia nilikuacha kwenye sofa kwa babako.
Au ulijisikiaje ulivyosikia hiyo taarifa? Wakati unaipokea ile taarifa uliipokeaje wewe?
Aha, hilo swali limejirudia, nishakuulizwa. Jambo linapotokea ni kulingana wewe mtu kakufanyia yupo, aliyokufanyia yupoje, unamchukuliaje? Alivyoniambia baba ninavyomchukulia mama, sikushangaa kwa sababu yeye mwenyewe alivyo, yani mazingira yake alivyo.
Kubwa yani, bi mkubwa mwenyewe mazingira yake yalivyo.
Ehe, alivyo, sikushangaa kwa sababu ukiambiwa sometimes unaweza kukuta mtoto anaambia babako alikukataa. Unaangalia je, baba alikuwaje? Baba ana mali nini? Kwa nini kanikataa? Ndio hapo labda utaweka kinyongo, lakini ukiangalia labda baba alipata matatizo fulani akaamua kukimbia, hauwezi kuweka kinyongo. Lakini kwa mama mimi nilivyoangalia tabia zake, mazingira yake, nikafafanua, nikaona bi mkubwa labda tu naye kuna mambo yake aliyapata, ndio maana nimeamua kupotezea.
Sasa hivi Faza analalamika, anasema kwamba Bwana Wille Dudu Baya Mamba, we ni msaliti, we ni msaliti, we ni Yuda Iskarioti, umesaliti katika harakati, na hii ni kwa sababu ngoma za Father hazigongwi redioni, na ukaamua kumchana kupitia ngoma yako ya kwanza ambayo inaitwa One Time, ukamwambia bwana Tentemente imeshuka, nenda kwa Giga akakupe papa. Sasa Faza analalamika kwamba we ni msaliti, we ni Yuda. Hii ikoje mzee?
Swali zuri. Mimi sio msaliti, jambo la kwanza. Msaliti ni yule mtu ambaye upo karibu naye. Sasa mimi siwezekani nipo huko nikusaliti wewe ambaye upo huko. Ni jambo ambalo haliwezi kwa mimi sio msaliti.
We sio msaliti.
Ya, mimi sio msaliti hata kidogo. Kwanza vitu ambavyo wanaongea havipo. Jambo la kwanza. Kwa sababu mtu msaliti ni mtu wa jirani yako ambaye yani anakujua vizuri, mnaenda wote sawa, lakini sasa mimi nipo na maisha yangu. Wewe uko na maisha yako. Nimekusaliti nini?
Kwa sababu Fadhili amekataa sasa hivi kukupa msaada hapa na pale, ukaamua kumchana kule, ukaamua kumsaliti kuhusiana na swala la mziki, hataki kukupa support yote ya mziki.
Ya, support ya muziki ni kweli hataki kunipa. Hilo ninaamini. Kwa sababu kama yeye na wenzio waliofanya muziki, hawezi kuniambia mimi muziki hauna hela. Niache, nipe nafasi nijaribu, nitaona. Mbona wapo wengine waliofanikiwa. Kwa hiyo kama yeye alipoteza na wenzie, sio kwamba kila mtu, yani kila mtu ana akili zake. Ndio ninachosema. Kwa hiyo mimi sio msaliti.
Una muda gani hujaenda kumcheki Father pale?
Tangu niache shule
Mwaka gani umeacha shule kwanza?
mwaka jana mwezi wa 3,
Ambao ulikuwa form ngapi kipindi hicho?
form 2.
Form 2. Kuanzia mwaka jana mwezi wa 3 mpaka leo hii umeshakuonana na Father mara ngapi?
Nimeonana naye mara moja tu ambayo nahisi ni kwenye mwaka huu, lakini kwenye yani sikumbuki, lakini yani
Tumekutana kwenye daladala, yani zile mishemishe zetu nini?
hapana, yani aliniita kabisa, ndo sababu ya kumwambia, ya kumweka wazi mimi nafanya muziki. Aliniuliza kwa nini umeacha shule? Nikamwambia nimeacha shule kwa sababu ulikataa kunipa matumizi. Aya, unafanya nini? Nikamwambia nauza miogo. Akaniambia sitaki uajiriwe. Ka vipi nikupe msingi hata 500,000 ufanye biashara yako. Nikamwambia mimi, yani mimi moyoni kwanza sikubaliana nayo. Nikamwambia basi mimi kwanza mimi nafanya muziki. Hapo kikwangu sijarekodi. Akaniambia muziki hauna hela. Ndio alichonijibu.
Tunaamini kwamba wazazi huwa wanawapenda watoto wao na kuwaelekeza katika mistari iliyonyooka, ni mistari sahihi. Wewe ulivyoona Father amekwambia bwana mziki hauna hela, na yeye ni legendary, ameshafanya mziki kwa muda mrefu, mambo mengi sana ameshaweza kuyaona kuhusiana na swala zima la mziki. Kitu gani ambacho kilikufanya wewe ukaamua kuacha kumsikiliza Father na kuamua kuendelea kuuza miogo yako?
Jambo ambalo Nimeacha kumsikiliza Faza kwa sababu alikataa kunisaidia kuhusu shule. Nikaona hata huku naona Faza ananibania, ngoja nishuhudie mwenyewe kwa macho yangu, nimfanye ndo nihakikishe. Kama mziki hauna hela, majembe hapo hata tutarudi Mwanza tu tukalime.
Umeingia kwenye game ya muziki. Kitu gani umekiona mpaka sasa hivi?
Swali zuri sana. Bado sijapata ile management ya kufanya mziki. Yaani bado nipo kwenye hustle. Mimi ni kama yani msanii chipukizi, yani bado mdogo. Kwa hiyo sasa hivi ukiniuliza swali kama hilo unakuwa unakosea. Yeah, kwa bado yani mafanikio bado sijapata kwa sababu bado sijaanza ule mziki kutoa nyimbo yangu na kuanza kuipromo.
Sasa hivi una ngoma ngapi? Ngoja kwanza. Sasa hivi una ngoma ngapi?
Aha. Mimi ngoma ambayo nayo ni hiyo hapo ya On Time. Na ngoma nyingine haso ambazo hizo zote sijaziachia.
Hata moja hujaachia.
Nimeachia hiyo moja tu, On Time.
One Time.
Yeah.
Ambao katika ngoma ya One Time ndani kuna huo mstari ambao unasema tentemente imeshuka nenda kwa Gigi akakupe papa. Ulikuwa na maana gani kuandika huo mstari?
Kwanza hiyo mistari haipo kwenye hiyo ngoma. Hiyo mistari niliambiwa tu nichane freestyle. Jambo la kwanza hiyo ngoma yani nimeimba tu kuhusu On Time kwamba mimi nipo ndani ya muda. Au sio? Kwamba hiyo ngoma imeimbwa na WILLE Du featuring Zabron KS. Kwa hiyo ngoma ni sijamzungumzia Faza kwamba imetentemete imeshuka, ni mistari tu nilitoa ya kawaida tu.
Ukaamua kumchana Faza yani. Bana, sisi tunaamua kuachana madingi wetu, mafadha wetu, au sio? Kwa sababu hawataki kutusupport na mshikaji WILLE akaamua kumchana bwana Fadhili.
Yeah. Ni kweli nimemchana, siwezi kukataa, mistari sinasikika. Ile kuniita Yuda ndio hapo sana poteleza.
Umemind sasa naye kuita Yuda.
Yeah, mimi hapa sijafurahia, yani sijafurahia hicho kitendo hata kidogo. Kwa sababu kama yeye anavyosema kwamba ukiwa kwenye meli, yani mkiwa baharini meli inaendelea, mmoja akiamua kujitupa akakutana na mamba, mwache apambane na mamba. Sasa kama mimi nimeamua kujitupa kwenye maji, nitapambana nao papa, wakifanikiwa kunila basi.
So WILLE, na wewe unaamua kukaza, hutaki kurudi nyuma kwenda kumuomba Father msamaha na kusikiliza yale yote ambayo Father anataka.
Sio kweli. Kuna mambo yakitimia nitamfuata. Nitaenda kukaa naye kiutu uzima, maana nikimfuata sasa hivi ataona kama mtoto kumbe aliluzi. Wakati mimi bado yani moyo wangu bado hujasema kwamba bwana umemkosea faza yako, kwamba bwana umekosea unaenda unakupotea. Mimi bado mimi najiona nipo kwenye njia sahihi. Hata nikifanikiwa nikiwa na maisha yangu nitamfuata faza, bwana faza, yale yaliyopita yamepita, lakini bado muda huu najua nikirudi kwa faza yatakuwa ndo yale ya mambo ya nyuma yale, kwamba mimi sitaki nimtegemee mtu kwa sasa hivi, sitaki nimtegemee faza, nikae kwa faza, bwana faza hichi na hichi, mimi si hicho huduma ya kula nguo mimi sitaki, nataka nijitegemee mwenyewe.
Tutauza miogo, tutavua samaki, tutaokota makopo, lakini hatutaki kumtegemea mtu.
Makopo hapo wataokoti, miogo tutauza, samaki tutauza. Mji ukitushinda tutarudi Mwanza kwenda kulima.
WILLE, kuna msemo unasema kwamba sikio alizidi kichwa,
Ndio. Yeah, na uamini huo msemo.
nazi haivunji jiwe.
Na uamini huo msemo.
Sasa kwa nini tu usirahisishe mambo ukaamua kurudi kwa Father pale ukapiga goti mambo yakaisha, respect ikaendelea kuwepo, lakini pia Father akakunjua moyo na baraka akakutilia katika kazi yako ya mziki, mambo yakaendelea na ukafanikiwa.
Ayo hilo jambo watu wengi wananiambia. Hata mwenyewe nakaga najiuliza sana. Kwa sababu gani? Kama mtu unaenda kupima ukimwi mara ya kwanza, unaambiwa huna. Unaenda kupima ukimwi mara ya pili unaambiwa huna. Unaenda mara tatu basi kuna jambo unalitafuta. Unaona? Sasa kama mimi nilimfuata Faza mara ya kwanza kabisa, bwana Faza haya yaishi hivi na hivi, tukakubali. Lakini bado ya tabia sasa ya kutoniamini mimi kama mimi mwanae, anasikiliza watu wengine kwa sababu akiambiwa jambo bwana mwanao haendi shule. Unaona? Yeye anafikia direct kunifokea, hataki kunisikiliza. Kuna kipindi, na huo ni ukweli naosema, nasoma la saba Bunjuei Secondary School. Au si, yani Bunjuei shule ya msingi la saba, nimekosea. Unajua la saba pale kuna mambo mengi, hapo ndo wanafunzi sasa mnaanza kuambiwa muwai asubuhi, bwana hela tuition zinakuwa nyingi. Mimi mamangu alikuwa anigea hela tuition sometimes, bibi ndio alikuwa ananigea. Unajua. Kwa hiyo mimi nilikuwa sometimes nikienda kule sina hela. Nafika na nyuti, yani naona da pale fimbo nini, si unajua teacher wanachapa sana. Naamua kunyuti. Na nyuti na nyuti. Sasa ikafikia kiukweli kabisa kama miezi mitatu sijaingia darasani, nilikuwa naishia nje. Unaona? Kwa hiyo baadaye yani kaja ikabumbuluka, yani mama mwenyewe akaja kuletea taarifa mwana afike shule. Akanikamata mama, nilikuwa asubuhi hiyo ndo najiandaa, yani ile navaa sasa niende shule. Kumbe naenda kunyuti. Nimevaa pensi tu yani ya shule. Nimevaa pensi, sijavaa chochote. Sijavaa viatu, nimevaa pensi ndo naanza kujiandaa. Mama akanikwida. Unaona? Twende shule, nasikia ufike shule. Akanipeleka mpaka kwa mwalimu mkuu, nikapigwa sana fimbo, nikapigwa sana fimbo.
Ukamlani sana bi mkubwa.
Sikumlaani kwa sababu ni mzazi. Nikapigwa sana fimbo. Sasa yule mwalimu mkuu alikuwa ni rafiki wa baba, akampigia simu, bwana mtoto kaletwa hapa akavaa pensi, afike shule ni na nini. Yaani kwa sababu mama nia yake alikuwa na ugomvi na faza, alitaka aunganishe jambo kupiga, yani kumpiga ndege wawili kwa jiwe moja. Nia yake anichukue pale pale anipeleke kwenye channel ya TV kwamba bwana huyu mtoto alivyo hivi babake amtelekeza. Mimi nikamwambia hilo swala mama haliwezekani hata kidogo. Nimekubali unitoe nyumbani mpaka shule kwa sababu najua mwenyewe nimekosea, sifiki shule, nimeadhibiwa, lakini swala kunitoa shule kunipeleka kwenye vyombo vya redio kwenda kusema babangu mimi kanitelekeza, hilo haliwezekani. Unaona? Kwa hiyo ilivyoisha hilo swala, mwalimu mkuu alimpigia baba, akamwambia bwana mtoto hivi na hivi na hivi hivi na hivi anataka kwenda kwenye channel. Baba yeye moja kwa moja kwenda kufoka huko, anaenda kuambia marafiki zake mtoto mpumbavu yule, mtoto anataka kwenda na mamake yani kwenda kunichafua kwenye vyombo vya habari. Mimi hilo iliniuma sana. Kwamba faza yeye aniulizi ilikuwaje yeye anakurupuka wakati mimi ndo nilikataa.
Baba unakurupuka
Yeah, hapo ndio anakurupuka. Ni kweli.
na unaliamini hilo.
Ya hilo naliamini kwa sababu kwanza mtu ambaye anakurupuka haulizi.
Sasa mimi sitaki tuyafanye mambo yawe makubwa sana. Bana, kupitia exclusive interview niko na mtu mzima Wille. Sasa hivi tupo Coco Beach na nyuma yangu kama hivyo unavyoona nini kwa kule vile kabati la miogo. Ile ni product ambayo jamaa anaiandaa na tutaipiga leo hapa kwa sababu ameamua kujiongeza na kuifanyia hiyo biashara. Kitu kikubwa ambacho mimi nataka nikifanye leo sasa hivi hapa, nataka nimkabidhi maiki hii hapa Wille, au hata mwenyewe nikimshikia, nataka afanye jambo dogo tu, tukiwa kama wanaume ambao kwa sasa hivi tunasimama kwa miguu yetu. Wille, una zaidi ya miaka 18 sasa.
Miaka 17.
Miaka 17.
Ndio.
Unakaribia utu uzima.
Yanakaribia utu uzima.
Bana, kupitia hii hapa Global TV exclusive interview, mimi nataka Wille amuombe baba yake msamaha. Hii hapa. Mambo yaishe.
Bwana, nimekusikiliza vizuri sana brother. Mimi nakuheshimu. Ila hilo swala kwamba msamaha litakuwa swala gumu sana.
Umuombi father msamaha.
Muda bado hujafikia.
Unategemea lini utaenda kumuomba mzee wako msamaha?
Msamaha ni pale nitapopata, yani nitapofanya mambo yangu ya mziki, nimfuate kiutu zima tuongee. Yani sijui unaelewa faza. Yani kwa sasa hivi hivi nilivyo nimuombe baba msamaha, afu bado sijafikia, naona kabisa na dalili zangu kwa sababu mimi na mambo yangu napanga kuhusu muziki na naona matunda yameshaanza. Nikianza kumwomba baba msamaha na baadaye mambo yangu yakifanikiwa, nitaona kwamba huyu mtoto alikuwa analeta ubishi kwa babake, kafanikiwa, kama babake msamaha ndo kafanikiwa.
So sasa hivi hutaki kabisa kumuomba msamaha?
Bado muda haujafika wa kumwomba msamaha.
Mimi nataka kumwambia father, mimi sikuombi msamaha.
Faza, nitakuomba msamaha ila muda hujafika.
Bwana, shout out sana kwa wewe ambao unaitazama Global TV Online, au sio? Lakini pia asante kwa wewe ambao umeweza kuicheck exclusive interview. Lakini pia kama ulikuwa bado hujasubscribe YouTube channel yetu, pita YouTube alafu andika Global TV, subscribe hapo, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa, number 1, ili kuweza kupata chochote kitu ambacho tunakitupia hapa. Umeasikiliza maisha halisi ya Wille ambayo Wille ameyazungumza mengi sana. Lakini pia kubwa zaidi amesema atamuomba msamaha fadha wake siku ambapo muda na wakati au saa itakapotimia. Ana ya kwake ambayo anataka yakamilishe, alafu ndo baadaye aende akamuombe msamaha. Lakini father au wazazi wetu wanasema kwamba wanakurupuka kwa maneno ya Wille bwana. Mimi naitwa Junior Msango bwana, mwanangu. Asante, au sio?
Sasa mwogo 1000 tu.
Miogo shingapi? 1000 mwanangu. Kwa siku unauza miogo mingapi?
Kwa siku zinatofautiana siku. Kuna Jumamosi na Jumapili, siku hizo naweza nikauza miogo. Mimi sio mwenye ofisi, mimi ni mfanyakazi. Kwa hiyo siku hizo kama unajua ni za weekend tunafanya biashara vizuri tu. Ila siku kama hizi za Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi tunatafuta hela ya kula tu.
Sasa hebu nipigie ule mstari tentemente imeshuka nini na nini hii hapa.
Kiki zinaendelea, tentemente imeshuka, ninachana sana paka moshi unafuka, unanunua jinsi alafu ni bana kichupa, mimi ndo namtukana mamba na bado mto navuka, mimi ndo wile rapa na flow zaidi ya baba, na kama anabisha weka biti akae hapa, ameacha konyage ndeko gigi apate papa, amenikataa mimi basi mwanae hamo rapa, siwazi msituni hakuna wajenzi, wasanii waliofulia machungwa anapoza Mbezi.
Bwana noma sana, noma sana. Tuishie hapo kwa leo bwana, au sio?
Tusua maisha na Global. Jinsi ya kushiriki hatua kwa hatua: nunua gazeti lako la Champion au Sport Extra au magazeti pendwa ya Uwazi, Risasi, Amani, Ijumaa na Ijumaa Wikenda. Kisha funua ukurasa wa pili, utakuta kuponi yenye maelezo. Chukua simu yako ya mkononi, nenda sehemu ya kutuma ujumbe SMS kwenye simu yako, andika namba kubwa zenye tarakimu 5 zilizopo kwenye kuponi ya gazeti lako. Kisha tuma namba hizo kwenda namba 0719386533. Kwa kutumia simu yako ya mtandao wowote, hakikisha angalau una salio au bando la kutuma message kwa kiwango cha kawaida. Kisha jaza taarifa zako binafsi kwenye gazeti ambazo ni jina lako, namba ya simu, umri, unapoishi, na kisha tunza nakala ya gazeti lako au kipande cha kuponi kwa sababu itahitajika wakati wa kwenda kuchukua zawadi yako. Kwa kutuma message moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye kinyang'anyiro cha kujipatia zawadi ya pikipiki pamoja na zawadi nyingine zitakazotolewa kila wiki. Namba yako ya simu itaingizwa kwenye draw itakayochezeshwa kila Jumatatu na kuoneshwa moja kwa moja mtandaoni na Global TV. Utapigiwa simu iwapo utakuwa umefanikiwa kujipatia zawadi yoyote ya wiki hiyo. Gazeti moja linaruhusiwa kutumika kutuma SMS na mtu mmoja tu. Tumia gazeti la wiki husika na hairuhusiwi kutumia gazeti la zamani.
Ofa, ofa, ofa! Msimu huu wa Sabasaba na Global TV. You know what? Tunatoa punguzo la asilimia 30 tu ili kukurahisishia wewe kutangaza bidhaa zako, kampuni yako, ofisi yako pamoja na kazi zako. Hii sasa ndiyo kiboko yenyewe. Tunakupa nafasi ya kufanya kipindi maalum kwa dakika 30, yaani ni mwendo wa 30 tu, kiurahisi na Global TV. Cha kufanya sasa, piga nambari 0687007007 au 0784888982. Karibu Global TV, kwingine utapata tabu sana.